Tatizo la uhaba wa nishati ya mafuta limelalamikiwa kuwa ni changamoto kubwa inayopelekea kuzorota kwa shughuli za uchumi na kijamii visiwani Zanzibar. KTV imetembelea na kushuhudia baadhi ya vituo vya kuuza mafuta vikiwa havina kabisa mafuta ya petroli na vingine vikiwa na misururu mikubwa ya foleni, na watumiaji wa nishati hiyo wakilalamikia uendeshaji na utaratibu mbovu wa utoaji wa huduma hiyo.
Changamoto ya mafuta bana imekuwa ni usumbufu tangu jana, ni usumbufu wa hali ya juu kabisa. Tatizo hatujui ni lipi, lakini kila nikiangalia mimi serikali inashindwa kwa makampuni ya mafuta haya. Yani ingekuwa na hapa mikataba mizuri kabisa wanafanya, yani kama unatakiwa mafuta, kama una uhaba wa mafuta, unazungumza before, kabla miezi miwili bana na tatizo la mafuta. Kwa hivyo watu serikali inajipanga, lakini inakuja tu hapo kwa hapo tu mafuta hamna, inakuwa ni shida kwa sisi wafanya biashara ya magari, ni shida.
Kila siku bei zinapandishwa, mara hivi, mara mafuta hakuna, mara nini. Sasa Zanzibar nzima ina maana sheli zote mafuta hamna. Sasa unaona kama mlolongo watu wote wako hivi kama hivi tulivyokaa hapa. Shida mafuta, foleni, una wageni ndio wakochukue, unalipa makodi kibao. Umeona? Hapa mafuta ndo kama hivi hapa. Tunashindwa cha kufanya, tumeganda tu muda wote hapa. Mafuta hamna.
Hii sijui itakuwa shalini. Tunashindwa na wenzetu bara bwana. Siku zote mafuta yapo hapa, siku zote siku mbili tatu utasikia mafuta mara hamna. Mara utambua geloni usilete. Sasa kama hamtaki geloni, yeye kwa mafuta serikali isimamie ile swala. Na hao ZURA wao wanasema wanachukua siku zote humu pasenti ya mafuta. Wawe wa mstari wa mbele wahakikishe mafuta yanakuja hapa.
Tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka huu, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA ilitoa tamko la kuwepo kwa nishati hii, taarifa ambayo ilifafanua uwezo wa kukidhi matumizi ya siku 10 pekee.
Hali halisi ya kuwepo kwa mafuta hapa nchini hadi siku ya Jumatatu tarehe 15 inaonyesha kwamba kwa upande wa kisiwa cha Unguja kuna mafuta kiasi cha lita 1,884,220 ya petroli yanayoweza kutumika kwa muda wa siku 12. Aidha, mafuta ya dizeli tuna lita 2,031,120 ambayo yanaweza kutumika kwa muda wa siku 13, na mafuta ya taa tuna lita 501,148 ambayo yanaweza kutumika kwa muda wa siku 10. Kwa upande wa kisiwa cha Pemba hadi siku ya Jumatatu, yani tarehe 15 mwezi wa 10 2018, kuna mafuta kiasi cha lita 232,000 na shilingi 75 za petroli ambazo zinaweza kutumika kwa muda wa siku 6, lita 195,174 za dizeli ambazo yanaweza kutumika kwa muda wa siku 9 na lita 236,256 za mafuta taa ambazo yanaweza kutumika kwa muda wa siku 30.